Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka leo ni fursa nyingine tena tunakupa ewe ndugu yangu ambaye unatufuatilia vema katika darsa zetu za aina mbalimbali, na leo tunakujuza jambo ambalo tunaamini kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala linaweza kuleta natija kubwa sana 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 kwako wewe ambaye bila shaka utaweka nia ya maksudi kabisa kushiriki nasi katika kheri hii, na Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka mnamo tarehe 31 ya mwezi huu wa 12 biidhnillah, katika usiku wa tarehe 31 mwezi huu wa 12 kuamkia tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022 tutakuwa na dua adhim kabisa, dua ambayo bila shaka tutanyanyua mikono na kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanyie sahali. Na dua hii inakwenda na situ ayati, aya sita ambazo zina majibu ya haraka biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye asili ya dua hiyo ni kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, lakini kadhalika na akaelezwa bwana mkubwa Bwana Muhammad ibn Ali al-Sharif al-Alawi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe kheri nyingi, naye akatoa darsa hii ili watu tuweze kufahamu, na lau kama tutapita katika aya hizo sita, Allah Subhanahu wa Ta'ala atatufanyia mepesi pale penye uzito, atatufanyia sahali pale ambapo pamekuwa na mashakili ya aina kadha. Wenye maradhi watapona maradhi yao, wenye hamu na ghamu zitawaondoka, wenye mashakili haya na yale yatawaepuka, wenye haja watapata wanachokihitaji, wenye neema neema zao zitadumu, lakini wale ambao waliopungukiwa zitazidi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie kila la kheri kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unajua hizo aya sita ni zipi? Unajua siri yake ni ipi? Unajua taaluma yake ipoje? Rakmu yake kwa maana namba zake zipoje? Na je, unafahamu namna gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala, iwapo zitafanywa kwa utaratibu uliokuwa bora, bila shaka wewe utakuwa ni miongoni mwa watu ambao watakaokwenda kufanikiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jiunge na ujisajili biidhnillah, tutafute kwa namba ambazo unaziona hapo, ili tukupe utaratibu wa namna ya kujisajili, ili nawe uwe ni mmoja katika wale ambao tutakaoshiriki katika dua hii adhim ambayo imeambatana na aya sita zenye majibu ya haraka kabisa na zenye majibu yaliokuwa mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza ewe ndugu yangu katika hali ifuatayo. Tunasema ilam anna alqur'ana alkarima mamlu'un bil asrari alajiba. Fahamu ewe ndugu yangu ya kwamba hii Qur'ani tukufu, kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala, kimejazwa naye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala bil asraril ajiba, kimejazwa siri ambazo ndani ya siri hizo zina maajabu yanayoshangaza dunia. Ndani ya siri hizo zina maajabu yanayoweza kushambulia matatizo uliokuwa nayo. Ndani ya siri hizo kuna maajabu yanaweza kushambulia matatizo ya aina mbalimbali yakiwemo maradhi na ukosefu wa kuyafikia mafanikio.
Yako, basi ndani ya Qur'ani kumejazwa siri za ajabu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka maksudi ili mimi pamoja nawe tupate fursa ya kuzitumia kwa ufasaha wa hali ya juu, naye Allah atatufungulia katika yale ambayo tunayoyataka na kuyatamani kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika wal khawasu rabbaniya almudhhila. Lakini kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akaweka ndani ya Qur'an kuna khawas, yani kwa maana kuna taratibu maalum arrabbania, taratibu za kiuungu ambazo wewe ukizijua taratibu hizo ukapita katika njia hizo, bila shaka taratibu hizo zitakuwa almudhhila. Kwanza zinashtusha, yani unafika wakati mtu unashtuka kutokana na zile taratibu ukizifanya, lile ambalo kwako umeona ni zito, basi biidhnillah linakuwa jepesi zaidi. Lazima ushtuke kutokana na khawasi za Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika wala gharu fahuwa kitabu llahi azza wa jal, na wala usiwe na mashaka wala wasiwasi wa aina yoyote, nacho ni kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana hii Qur'ani, alladhi la yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi, ni Qur'ani ambayo haiwezi kufikiwa na batili ya aina yoyote, na bila shaka Qur'ani imetoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa alkitabu alladhi wasafahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama bi annahu la yanqadi ajaibuhu, nacho ndio kitabu ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallama amekisifia na akasema ni kitabu ambacho maajabu yake hayaishi siku baada ya siku, maajabu yake hayapungui zama baada ya zama. Na bila shaka mimi pamoja nawe tutakwenda kuona maajabu ya majibu yalokuwa mazuri katika haja na shida zetu kupitia katika aya sita zilizo ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an. Jisajili sasa, jiunge sasa haraka, kwa sababu hii ni aya sita zinazokwenda sambamba biidhnillah subhanahu wa ta'ala na idadi maalum na taratibu maalum biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tulieleza katika darsa yetu iliyopita, tukamwona bwana mkubwa Muhammad ibn Ali ash-Sharif al-Alawi namna ambavyo alivyokuwa amesibiwa na hamun wa gham. Tukisema hamun tunakusudia matatizo yanayotawala na kusibu mwili, mathala maradhi ya aina kadha wa kadha, maradhi ambayo hayana tafsiri ya kidaktari. Maana yake kila unapofanyiwa vipimo anakuambia hatuoni maradhi yako, au maradhi ambayo tafsiri za kidaktari zinayatafsiri kwamba haya ni maradhi fulani, au maradhi ambayo yanatokana na sihri, uchawi, au maradhi yanatokana na mashaitani, au maradhi yanatokana na vijicho au hasadi na mfano wa hayo. Basi bila shaka utakwenda kuona muujiza na maajabu ya aya sita ambayo tunakwenda kufanya dua adhim kupitia aya hizo sita mnamo tarehe 31 mwezi huu wa 12, usiku wake ambao tunakwenda kuamkia katika tarehe 1 ya mwaka 2022 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Bwana mkubwa, lakini kadhalika akasema na hamu, alisibiwa na ghamu pia. Ghamu ni matatizo ambayo yanasibu sehemu ya utafutaji wake, biashara zake zikaharibika, kazi zake zikawa hazina natija, ikawa mambo yanavurugika, haja zimepandana, hakuna anachokifanya kikafanikiwa. Basi Allah subhanahu wa ta'ala alimjalia kitu kikubwa bwana mkubwa huyu we Muhammad ibn Ali ash-Sharif al-Alawi, akiwa katika hali ya namna hiyo alifanya ibada zake, akalala usiku kama tulivyoeleza katika episodi yetu iliyopita. Baada ya hapo akamuota Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Mtume sallallahu alaihi wasallam akimfundisha ya kwamba kwa matatizo na shida na mitihani hii ambayo amepitia, zipo taratibu za matumizi ya aya sita hizi biidhnillah. Lau kama mtu atajua kuzifanya kwa taratibu na rakmi yake na ile namba yake, biidhnillah, Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia maajabu ya Qur'ani mtu huyo katika kutekelezewa majambo yake kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Aya hizo nitazisoma kama ifuatavyo. Ndugu zangu, Aya hiyo, aya ya kwanza au aya za kwanza zimeitwa aya sita, lakini ndani yake kuna hisabu ndefu. Nataka nitakuja kwa nini zikawa sita wakati ndani yake zipo nyingi. Sikiliza maneno haya. Aya ya kwanza au aya za kwanza ni zile ambazo zinasomeka alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmatun wa ulaika humul muhtadun. Hii inaitwa ni aya ya kwanza. Kwa nini imeitwa aya ya kwanza wakati ni mbili? Twende sambamba katika maalumati ili uweze kufahamu katika hali za aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Weka mstari katika aya hizo. Lakini aya za pili ni zile ambazo zinasomeka alladhina qala lahumun nasu inna nnasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbuna Allahu wa ni'mal wakil fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadlin lam yamsasuhum su'un wattaba'u ridwana Allah wallahu dhu fadlin adhim. Hizi ni aya za pili. Kwa nini zikawa ni aya za pili wakati tunaona ni aya mbili? Twende sambamba katika maalumati haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini aya za tatu au aya ya tatu ni ile ambayo inasema wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin fastajabna lahu wa najainahu min algham wa kadhalika nunji almu'minin. Hizi ni aya za tatu. Lakini kadhalika aya za nne zinasomeka wa Ayuba idh nada rabbahu anni massani dhur wa anta arhamur rahimin fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dhurrin wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina wa dhikra lilabidin. Hizi ni aya za nne. Lakini za tano, wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad fawaqahu Allahu sayiati ma makaru wa haqa bi ali fir'auna su'ul adhab. Hizi ni aya za tano. Aya za sita ni zile ambazo zinazosomeka walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allaha fastaghfaru lidhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun ala ma fa'alu wa hum ya'lamun ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilin. Haya ni maneno sahihi kabisa na ni aya ambazo zipo ndani ya Qur'an. Aya hizi zina maajabu na miujiza ya hali ya juu katika hali ya aina moja au nyingine. Zimeitwa aya sita, lakini kwa kuitwa aya sita maana yake ndani ya hizi aya ukizifanyia mara mbili utapata ni aya 12. Swali, kwa nini zimeitwa sita? Lakini kwa nini katika hisabu zinaonekana ni aya 12? Hizi ndio aya ambazo majina ya watu wote ukiyatafuta ndani ya aya hizi unayapata. Majina yaliyowakilishiwa shida na mitihani yote ukiyatafuta ndani ya aya hizi unayapata. Lakini kadhalika haja za watu wanazozitaka wazipate tena kwa wepesi na hali iliyokuwa nzuri zaidi biidhnillah. Lau utakuwa na maalumati na taaluma ya kutafuta katika aya hizi, yote utayapata katika mazingira kama haya. Hizi aya 6 kwa 12 ni hazina, hazina ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameweka nitumie mimi pamoja nawe ili majambo yetu yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa je, zinakuwaje? Twende sambamba katika kuzichambua sasa hatua moja mpaka nyingine, na ndio maana tunakuambia fanya haraka ewe ndugu yangu kujisajili katika dua itakayoambatana na aya hizi 6 kwa 12 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili kadhalika tuliweke jina lako katika target maalum Katika aya hizi, na bila shaka kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atajalia kila la kheri na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sababu ya kujisajili ni kwa sababu mnamo mwezi wa kwanza kuna watoto wengi sana ambao wanaingia katika shule mbalimbali. Kuna wale ambao mahitaji yao ni madogo, hawana namna ya kuweza kufanya. Basi inshallah tunajaribu kufanya hili kwa lengo la kuwasimamia biidhnillah. Kwa ile sadaka yako utakayoifanya kwa ajili ya kujisajili pia itakwenda kuwasaidia hao biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na Allah atatufanyia sahali kwa yale ambayo tunayoyataraji. Kwa hiyo kuwa haraka sana, kwa mmoja katika watu walio haraka sana katika kujisajili, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akajalia kila la kheri na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.